Mwana ukuu wa Mwafrika wanasema msiyempenda kaja. Msiyempenda kaja ni nani? Basi huyu sio mwingine ni Donald J. Trump aliyechaguliwa kwa kura za wananchi, lakini pamoja na yale majimbo na yeye hivyo kumfanya kuwa rais wa 47 wa Marekani. Lakini katika historia iliwahi kujirudia, hii imejirudia mara nyingine. Kulikuwa na rais mwingine ambaye aliingia muhula mmoja akaongoza, akaja tena akachukua mtu mwingine, akaja tena akarudia mara ya pili akaongoza kama Donald Trump anavyoongoza. Kwa hiyo Marekani sasa imepata daktari. Marekani imepata mtu anaenda kuamsha uchumi wa Marekani, kwa sababu anasema hii siku moja tu kutangazwa yeye kuwa rais wa Marekani, tayari dola milioni 2 zimekwisha ongezeka kwenye mzunguko au pato ili ambalo ni pato la taifa. Kwa hiyo ndio maana na mimi niko hapa kuweza kuchambua masuala kadhaa kumuhusu Donald Trump, mtu ambaye kimsingi ni hapendi mambo ya ajabu ajabu. Lakini ushindi huu wa Donald Trump Marekani inafurahia. Lakini ninaomba kukupa au kuchambua baadhi ya mambo. Kwanza, kwa sababu Donald Trump tunajua ni mtu ambaye hapendi vita viwe vinaendelea au hapendi vita, ulimwengu ingie kwenye vita, tofauti na hawa Democratic hawa kina Joe Biden ambao anamaliza sasa muda wake, kwa sababu hawa ni wazee wa fujo, hawa ni wazee wa kuliamsha dude. Hawa ndio maana unakuta vita viko maeneo mbalimbali kwa sababu ya ufadhili wa kuyafadhili mataifa ambayo yanapigana vita kama Ukraine, yanapigana vita kama huko Mashariki ya Kati Israeli pale, lakini pia huku Taiwan. Nafikiri hilo wote tunaweza kulijua. Sasa je, ushindi wa Donald Trump, Israeli itaendelea na vita? Kuhusu ushindi wa Donald Trump na jinsi unavyohusiana na Israeli, kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Kwa sababu Trump alikuwa na sera za kuunga mkono Israeli, ikiwemo kuhamasisha uhusiano wa karibu kati ya Marekani na Israeli na kutambua Yerusalemu kama mji mkuu wa Israeli. Mnakumbuka mwanzo mji mkuu wa Israeli ulikuwa ni Tel Aviv, na bado Israeli walisema kuwa wanataka wahamishie makao yao huku mjini Yerusalemu, ambapo Yerusalemu ndio mji unaopiganiwa pia na Wapalestina, kwa sababu Wapalestina pia na wao wanasema ule ni mji wao wa zamani wa kihistoria, kwao wanataka na wao pale kuwe na mji mkuu wa Palestina uwe ni Jerusalem. Ndio maana unaona kama UN hivyo walikuja na proposal ya two state solution, na juzi hapa mnakumbuka huyu Netanyahu amepiga marufuku UN huko katika huo ukanda huo wa hilo taifa la Israeli tuseme. Kwa sasa ushindi wa Donald Trump ungeweza kuathiri sera za Marekani katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na kuimarisha uhusiano wa kijeshi na kiuchumi na Israeli. Hata hivyo, hali ya kisiasa katika eneo hilo ina changamoto nyingi, na vita na migogoro ya muda mrefu inaweza kuendelea bila kujali ni nani yupo ofisini huko Marekani, kwa sababu kila mabadiliko ya uongozi yanaweza kuleta mabadiliko katika sera, lakini muktadha wa kisiasa na kijamii unachangia sana katika maendeleo ya hali hiyo. Je, kuna mambo maalum au ambayo tunataka kuyajua kuhusu Trump, Israeli na vita katika eneo hilo? Manake tutaweza kujua vizuri zaidi, kwa sababu hapa mimi niko nachambua, nafanya uchambuzi huu. Lakini je, vita vya Mashariki ya Kati vitaendelea Trump akiapishwa? Kumbuka, ushindi wa Donald Trump na kuapishwa kwake kunaweza kuathiri sera za Marekani katika Mashariki ya Kati, lakini sio sababu pekee inayohusiana na mwendelezo wa vita au migogoro katika eneo hilo. Nitakuja kukupa mfano ni kwa nini Iran ilikuwa inamtafuta Donald Trump kutaka kumuua, na mkaona serikali ya Marekani inasema watamlinda. Joe Biden akasema atamlinda Marekani dhidi ya majaribio yoyote ya kuuawa kwa Donald Trump na Iran. Ni kwa nini? Nitakuja kuchambua baadaye. Kila serikali ina uwezo wa kubadilisha sera, na Trump alikuwa na mtazamo wa kuunga mkono Israeli, lakini migogoro ya Mashariki ya Kati ina mizizi ya kihistoria, kisiasa na kijamii ambayo inaweza kuendelea bila kujali uongozi wa Marekani.
Ingawa Trump angeweza kujaribu kuleta mabadiliko au kuimarisha ushirikiano na Israeli, hali halisi ya kisiasa pamoja na migogoro ya ndani na ya kikanda inaweza kuendelea kuleta changamoto. Kwa hivyo, ingawa kuapishwa kwa Donald Trump kunaweza kuwa na athari, hali ya vita na migogoro hiyo itategemea zaidi muktadha wa kisiasa na kijamii katika eneo hilo pamoja na majibu ya nchi nyingine na mashirika ya kimataifa. Lakini turudi sasa hapa, vita vya Urusi na Ukraine, je, vitaendelea baada ya Donald Trump kuapishwa rasmi? Kwa sababu tukumbuke alisema kuwa yeye hii dunia imeingia vitani na tunaelekea kwenye vita vya tatu vya dunia kwa sababu Marekani inaongozwa na wapumbavu, akimmaanisha Joe Biden aliyekuwa yuko ofisini na anayesubiri sasa aondoke ili Donald Trump aweze kuapishwa. Sasa je, hivi vita vitaendelea? Vita kati ya Urusi na Ukraine vinaweza kuendelea hata baada ya Donald Trump kuweza kuapishwa, kwa sababu migogoro hii ina sababu nyingi za kisiasa, kiuchumi na kijeshi ambazo hazitegemei moja kwa moja uongozi wa Marekani. Wakati Trump alikuwa rais, alifanya maamuzi kadhaa yaliyohusiana na Ukraine, lakini pia alikumbana na changamoto nyingi za ndani na kimataifa. Sera zake kuhusu Urusi zilikuwa na mabadiliko na wakati mwingine alionekana kuwa na mtazamo wa kupunguza mvutano, lakini si hiyo haikuwahi kuondoa kabisa mizozo hiyo kati ya Urusi na Ukraine. Lakini hali ya vita inategemeana au itategemea mambo kama vile ushirikiano wa kimataifa, vikwazo vya kiuchumi na hatua za kijeshi kutoka pande zote mbili. Hata kama Trump angeweza kujaribu kuleta mabadiliko katika sera za Marekani kuhusu Urusi, ukweli wa hali katika eneo hilo unaweza kuendelea kuathiri maendeleo ya migogoro. Kwa hivyo, vita vya Urusi na Ukraine vinaweza kuendelea licha ya mabadiliko ya uongozi kutokana na muktadha wa kisiasa na kijeshi ulivyo katika ukanda huo. Lakini je, sasa hapo tutoke kule tuje huko Afrika, kwa sababu nakumbuka sera za Donald Trump kwa mataifa ya Afrika ni sera zile ambazo ziko radical sana, na mnakumbuka hilo. Lakini je, Afrika itegemee nini kuapishwa kwa Donald Trump kama rais wa 47 wa Marekani? Mkumbuke kuwa Afrika imekuwa ikipokea misaada mingi sana kutoka Marekani, na hata nimesikia hapa taifa la Kenya wanasema kuwa William Ruto amemuomba China aisaidie Kenya kuingia BRICS. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu Ruto amesoma mchezo, kwa sababu Trump sio yule mtoa misaada kama ambavyo ilikuwa hii Democratic. Sasa our Republican, kwa sababu sera ya Donald Trump ni Make America Great Again, maana yake au ni ile America First, ndio maana yake America First. Kwa hiyo ndio maana unaona itakuwa rais wa Kenya amesoma huo mchezo, ndio maana unaona sasa inabidi tuingie huku, kwa sababu sasa walioingia wanasema alipoingia Farao asiyemjua Yusufu na mambo ya namna hiyo. Lakini kuapishwa kwa Donald Trump kunaweza kuathiri Afrika katika njia kadhaa, ingawa athari hizo zitategemea sera zake na jinsi anavyoshughulikia masuala ya bara hilo, bara hili la Afrika. Hapa kuna baadhi ya maeneo ambayo yanaweza kuathiriwa. Jambo la kwanza ni sera za kigeni, kwa sababu Trump anaweza kubadilisha sera za Marekani kuelekea Afrika kama ilivyokuwa wakati wa utawala wake wa kwanza. Hii inaweza kuathiri ushirikiano wa kiuchumi, msaada wa kiutu na mikakati ya usalama. Jambo la pili ni uhusiano wa kibiashara. Trump anaweza kuwekeza katika kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani na nchi za Kiafrika. Hata hivyo, mtazamo wake wa America First unaweza kuathiri jinsi Marekani inavyoangalia uwekezaji na biashara barani Afrika. Lakini jambo la tatu ni msaada wa kimaendeleo. Trump alionyesha mtazamo wa kupunguza misaada ya kimaendeleo kwa nchi za kigeni katika utawala wake wa zamani. Hii inaweza kuwa na athari kubwa kwa miradi ya maendeleo na msaada wa kibinadamu, hususan katika bara la Afrika. Jambo la nne, masuala ya usalama. Sera za usalama hasa katika nchi zilizo na migogoro zinaweza kubadilika. Hii inaweza kuathiri jinsi Marekani inavyoshughulikia vikundi vya kigaidi au migogoro ya ndani katika nchi za Kiafrika. Jambo la tano ni mabadiliko ya hali ya hewa. Trump alikuwa na mtazamo tofauti kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, na hii inaweza kuathiri ushirikiano wa kimataifa kuhusu masuala ya mazingira ambayo ni muhimu kwa bara la Afrika. Kwa ujumla, athari za Kwa Trump kwa Afrika zitategemea sera zake maalum na jinsi zitakavyoathiri uhusiano na Marekani na nchi za bara hili la Afrika. Tukienda kumalizia, je, Trump ataendelea kutoa misaada Afrika? Utoaji wa misaada kwa Afrika na sera za Donald Trump zinategemea malengo yake ya kisiasa na kiuchumi. Wakati wa utawala wake wa kwanza, Trump alionyesha mtazamo wa kupunguza misaada kwa nchi za kigeni, akisisitiza sera ya America First au Marekani kwanza. Hapa kuna mambo kadhaa yanayoweza kuathiri uamuzi wake kuhusu misaada kwa Afrika. Mwelekeo wa sera. Ikiwa Trump ataendelea na mtazamo wake wa kupunguza misaada ya kigeni, kuna uwezekano wa kupunguza misaada kwa nchi za Kiafrika. Lakini jambo la pili, kipaumbele au vipaumbele vya kistratejia. Ikiwa ataona umuhimu wa Afrika kwa masuala kama usalama, biashara na kukabiliana na changamoto kama ugaidi au mabadiliko ya tabia nchi, anaweza kuamua kuendelea kutoa misaada katika maeneo hayo. Lakini jambo la tatu, ushirikiano wa kibiashara. Trump anaweza kuhamasisha ushirikiano wa kibiashara kama njia ya kusaidia maendeleo barani Afrika badala ya kutoa misaada ya moja kwa moja. Lakini jambo lingine, matarajio ya viongozi wa Afrika. Msimamo wa viongozi wa nchi za Kiafrika na jinsi wanavyoshirikiana na Marekani unaweza pia kuathiri maamuzi ya Trump kuhusu misaada. Na katika jumla, ingawa kuna uwezekano wa kupunguza misaada, Trump anaweza pia kuona fursa za kuwekeza katika maeneo muhimu kama biashara na usalama ambayo yanaweza kuathiri jinsi anavyotoa misaada hii. Huyu ndiye mtaalam Donald J. Trump ambaye ameingia sasa, ile tunasema msiyempenda kaja au msiyempenda kaingia. Marekani sasa imepata kiongozi mzalendo, sio wale waliokuwepo wakati ule. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru.